Crooked Crown, hii ndio diss mpya ya Wakazi kwenda kwa Khaligraph Jones wa 254, na hii ni diss track ambayo imekuja takriban zaidi ya mwaka mmoja toka Khaligraph alivyodiss wasanii wa Bongo, na kuna baadhi ya wasanii ambao walikuja kumjibu akiwemo Rosa Ree na wasanii wengine wengi sana. Lakini sasa baada ya hapo bana, Wakazi alikaa kimya kwa muda mrefu. Sasa yapata takriban kama siku 3-4 hivi toka Wakazi ameachia hii diss track ambayo inajulikana kama Crooked Crown, na hii unaambia kwamba ameanza kwanza kwa kumdiss na amemdiss Khaligraph sana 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 kwenye hii ngoma ya kwake mpya. Khaligraph haja respond kwa namna yote, na ikisema kurespond na maanisha kwamba hajamjibu kupitia ngoma. Lakini pia walianza kwa kujibizana maneno kupitia mitandao. Khaligraph alianza kabisa na kumwambia Wakazi kwamba ngoma yake anashinda kupush kazi zake kiasi kwamba anakuja kukutana na ngoma siku 5-6 baadaye. Sasa anasema kabisa kwamba Wakazi yuko serious katika kupush content zake. Sasa iko hivi, mvutano mkali wa kimuziki kati ya rapa huyo wa Tanzania Wakazi na Khaligraph Jones wa Kenya sasa umechukua sura mpya. Hii ni kuanzia kwenye majibizano ya mitandao hadi sasa hivi kuwa vita kamili ya maneno na namba. Sasa wiki iliyopita baada ya Wakazi kuachia wimbo huu Crooked Crown kama nilivyokuambia, uliosheheni mashairi makali yaliyomlenga Khaligraph moja kwa moja, badala ya kumjibu kwa wimbo bwana, Khaligraph alimjibu kwa sharti zito kabisa. Sasa alikuwa amedrop kwenye comment section, namzungumzia Khaligraph, alikuwa amedrop kwenye comment section ya post ya Wakazi na kumwambia kwamba hatoingia studio kumjibu Wakazi mpaka video ya Crooked Crown ya Wakazi ifikisha watazamaji 100,000 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa unajua kufikia sasa hivi Jumanne Julai 15 bwana, baada ya takriban kama siku 3 baadaye, wimbo huo una watazamaji 8,300 kwenye YouTube. Ina maana kwamba safari ya kufikia lengo la Khaligraph bana bado ni ndefu mno, na mashabiki wa hip hop Afrika Mashariki wanasubiri kwa hamu kabisa kutaka kuona kama sharti hilo litatimizwa ama itakuwaje. Sasa Khaligraph alikuwa amemjibu Wakazi, nataka nikusomee comment ya Khaligraph kwenye post ya Wakazi. Alikuwa amemwandikia hivi: "I've gotten time to listen to your diss track today cause you never tag me when you drop, and I have to say for your level it's not that bad. Lakini I also couldn't help but notice that in the past 5 years hamna video yako ikapita 15K views YouTube," na kuweka emoji za kucheka na kusema "I will respond to you if this song makes it past 100K." Iko hivi, anasema kwamba amepata fursa kwa mara ya kwanza kusikiliza diss track ya Wakazi. Anasema kwamba sababu mara nyingi huwa hamtagi kwenye post zake kila anapo ama kwenye ngoma kila anapoidrop, lakini anasema kwamba kwa level yako diss track yenyewe sio mbaya sana, lakini alichokigundua ni kwamba kwa takriban kama miaka 5 iliyopita hamna ngoma ya Wakazi hata moja ambayo imepitisha watazamaji 15,000 kwenye YouTube, na kumcheka kabisa, akamwambiaje, nitakuja tu kujibu kwenye hii diss track endapo hii diss track yako ambayo umeitoa itafikisha watazamaji 100,000. Kazi kwa Wakazi.